Hii ni wilaya ya kwanza unapoingia mkoa huu wa Dodoma, na shule hii ipo karibu na barabara ukitokea mkoa wa Arusha, yaani upande wa kaskazini. Lakini ni tofauti kabisa na ukweli huu, kwani mbali na kushika mkia katika matokeo yote ya mwaka jana, yaani mwaka wa 2021, yakiwamo matokeo ya kidato cha 4, cha pili na darasa la 7, wanafunzi hawa hawana ujasiri kabisa hata wa kuulizwa maswali na kuyajibu mbele ya watu.
Sasa kama watoto wana debate, kwa nini wanaogopa kuzungumza? Kwa nini wanaogopa kuzungumza? Ninyi barabarani huko mnapotembea mnakutana na mbwa au watu? Kwa nini mnaogopa kuzungumza? Kishindwa kuzungumza mtakabili vipi mitihani? Maana mpaka mnakimbia kule kuzungumza. Unakuja unazungumza, watu wanakufahamu, unajieleza, mnafanya motion. Hii ni problem, mkuu wa shule. Ni lazima ujenge confidence ya watoto. Na utaratibu wa kujisomea kwenye magrupu kule nyumbani. Mmenielewa hilo? Lakini lingine, Mheshimiwa DC huko hapa, ni lazima uandae utaratibu wa mitihani ya mara kwa mara ya shuleni kwako, shule zako za wilaya. Wewe ni mkuu wa wilaya mwenye PhD. Sasa PhD ilivili kwenye matokeo. Huwezi kuwa mkuu wa wilaya una PhD, wilaya yako ndo ya mwisho kwenye matokeo. Kataa hiyo aibu. Kataa hiyo aibu.
Hapa kazi ya ziada inafanyika. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka anawatumia viongozi wanawake wa mkoa huu wa Dodoma kushawishi wanafunzi hawa kuipenda elimu.
Jitahidini msome kwa bidii. Mkisoma kwa bidii mnakwenda kukomboa familia zenu. Sisi pia tumetoka katika familia maskini, lakini kupitia sisi tulivyosoma shule tumekwenda kubadilisha hali halisi ya maisha ya familia zetu, na sisi sasa tumebadilika katika maisha yetu. Kwa hiyo wanangu, mwende mkasome, tutakuja kuongea vizuri, tutawapa mifano.
Kwa hiyo hesabu sio ngumu, hesabu zinawezekana. Kwa hiyo wasichana msome hesabu na wavulana msome hesabu, mzingatie masomo, sawa eh? Usiogope. Watu wanaogopa hesabu na physics, lakini sio ngumu. Mimi nimesoma hesabu, nimesoma physics, nimesoma chemistry, nikachukua PCM, nikamaliza form 6, nikawa engineer, nikaenda kusoma chuo kikuu, nimekuwa engineer. Sawa eh?
Makofi.
Kwa hiyo wote mnaweza mkafaulu. Mwalimu anaweza akakusaidia ufaulu, lakini wewe ukijiambia hivi, mimi Fatuma nataka nifaulu hesabu, sawa?
Naitwa Aziza Mumba. Nendre Mlangi jamani. Mwataire? Nendre Mlangi wa Masange. Mwenye Masange? Nendre Mlangi wa Masange. Lakini nasoma kamarikiria form 4, kamarikiria form 6. Nikamaliza chuo kikuu degree ya kwanza ya kilimo, lakini baadaye nikasoma degree ya pili ya uchumi. Sawa wadogo zangu?
Piga makofi.
Kwa hiyo ninachowaasa, kusoma sio lele mama. Sawa jamani? Matokeo yetu ya form 4 ya mwaka ulo umarikire o yariavea sana, si ndio jamani? Shuleni mna walimu wangapi wa hesabu? Wangapi wa hesabu? Watatu. Form 4 kuna wangapi walifaulu hesabu hata kwa kiwango cha D na C?
6 kati ya 118.
Mnasikia jamani?
Walipata D.
6 tu.
Mimi ni katibu wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Dodoma. Form 4 wanangu, naombeni mjitahidi sana sana. Elimu ndio msingi. Sawa jamani? Sasa hivi hata kwenda kwa mume mzuri lazima awe amesoma. Kama hujasoma upati mume mzuri. Na wewe baba, kama hujasoma upati mke mzuri.
Habari za asubuhi wanafunzi wenzangu. Mimi nawahusia wanafunzi wenzangu tusome kwa bidii ili kuweza kutimiza malengo yetu kama viongozi wetu.
Habari za asubuhi wanafunzi wenzangu. Jamani, mwanafunzi mwenzenu na wahusieni msome kwa bidii Ili tuweze kutimiza malengo yetu.
Waambie umeingia form 4 na division gani?
Nimeingia form 4 kwa division ya 17.
Ambayo ni division gani?
1.
Division 1 point ngapi?
17.
Pigeni makofi. Wangapi wangependa kuwa kama yeye?
Huenda ikachukua muda kuibadili taswira ya mkoa huu wa Dodoma katika nyanja za kielimu, lakini dhamira itasalia kuwa hili ni swala la muda na kusubiri. Hii ni Daima News, nami ni Ronald Sonyo.